Ndugu mpenzi, tangaza future yako, tangaza kesho yako, usiogope, usiishi kwa maneno ya watu wengine, ishi kwa maneno yako. Kwa fatana nami maneno haya na uwe unayataja kila siku unapoamka. Kama huwezi kuyakalili, unaweza pia ukawasha tu audio hii ukawa unayarudia. Yatamke maneno haya kila wakati unavyoyakumbuka, asubuhi, jioni, unavyoamka, yaseme. Sema, mimi siko katika upande wa hasara, mimi sitapata hasara, mimi ninampenda Mungu. Fatisha maneno haya, mimi ninampenda Mungu, mimi nina nguvu, Mungu mwenye nguvu anaishi ndani yangu, mimi nimepata kibali, mimi nina kibali, mimi niko salama, mimi ninaishi, mimi ninaishi, mimi ninaishi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mimi sio muhitaji sana, sitakuwa muhitaji, sitakuwa muhitaji. Kashabadarika pamaya, mimi ni tajiri, mimi sio maskini, mimi sitokuwa muhitaji kupita kiasi, mimi sitokuwa muhitaji. Samakata yabo. Ninaposema muhitaji, manake wewe kila kitu ni kuombaomba, manake umaskini wa kutupwa. Kataa umaskini huo, sema mimi sio maskini, mimi sitakuwa muhitaji kupita kiasi, mimi sitakuwa muhitaji. I am the son of God. Jesus lives in me. Yesu anaishi ndani yangu, uchumi wangu uko salama, mimi sina mikopo mikopo, mimi sina mikopo mikopo, mimi sitakopa. Asema mtumishi wa Bwana, mimi sitakopa, nitakopesha wengi, ila mimi sitakopa, kwa sababu neno la Mungu linasema utakopesha mataifa mengi, lakini wewe hautakopa. Kwa hiyo unapofanya kinyume cha neno, maana yake adui anakushambulia kisirisiri bila wewe kujua. Sema I am a victor, mimi ni mshindi, mimi nina kibali, mimi nimebarikiwa, mimi nina uzao wa kuzaa matunda mema, mimi ninalindwa na Bwana, mimi sitahofu, mimi sitaogopa. Ranto shakata, kwa sababu Bwana mwenye nguvu yu kinyume changu. Mimi nina afya njema. Sema mimi nina afya njema. Sema mimi sitakufa bali nitaishi, nami nitayatangaza matendo makuu ya Bwana. Sema ninaruhusu hela zije katika dimension ya upande wangu. Sema ninavuta hela kutoka huko ziliko zinakuja katika dimension. Sema ninazipenda pia fedha. Sema, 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 kwa sababu kitu unachokipenda kinakupenda pia, kwa sababu unapokipenda basi na chenyewe kinavutika, kinajua kuja kwako, kumbe huyu jamaa pia ananijali. Usipende kuliko Mungu. Mungu ndio mkubwa, lakini tunasema hata hicho ambacho tunataka kikae kwetu, basi tunavutiwa nacho. Sema ninakuvuta wewe mane popote pale ulipo, fedha popote pale ulipo, njoo kwangu katika jina la Yesu aliye hai. Njoo katika mzunguko wa maisha yangu. Sema nina maisha, sema nina maisha, sema nina maisha mazuri, sema nina maisha mazuri, nina vitu vizuri, nina familia nzuri. Sema mimi ni tajiri, sema mimi nina utajiri mwingi. Yasakatamana, barikiwa sana. Tamka na maneno mengi ya namna hiyo ambayo Bwana anakubarikia kuyakumbuka, lakini kataa mambo haya. Sema pamoja nami, sema ninakataa umaskini, ninakataa umaskini, ninakataa magonjwa, ninakataa dharau katika maisha yangu, ninakataa shetani, ninakataa mambo yote yaliyo hasi, ninakataa kifo katika jina la Yesu aliye hai. Sema sitakufa bali nitaishi, nami nitatangaza matendo makuu ya Bwana, kwa sababu neno la Bwana ndilo linalosema. Yaso katamana yabo. Tamka na maneno mengine mengi ya baraka. Jifunze kutoa baraka katika maisha yako, kwa sababu sasa tunajifunza kwamba maneno tunayoyanena yanakuwa kama mimba, nayo yana muda wa mbegu. Mbegu ni muda ule unapokuwa umeyatamka kwa nia ya kweli kutoka ndani ya moyo wako. Unavyoyatamka basi ulimwengu na uumbaji wa Mungu unatambua kwamba wewe hicho kitu ni mbegu umekipanda nacho kinaota. Ya kama vile ilivyo mimba inapandwa na inakuwa, inazaliwa, inakuwa na kipindi cha kukua. Kila kitu ni kama mimba ya mwanamke. Kwa hiyo kila kitu kinapandwa na kinazaliwa, kina muda wa kukua na kuzaliwa katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kila neno unalolitoa ni sawasawa na mbegu umeipanda katika ulimwengu, nayo Itatendeka kwa wakati wake, kama wewe hautajifunza namna ya kuzireject tamko zote ambazo ulizisema za kinegative. Sema nina reject kila tamko ambazo nilizisema kwa kujua na kwa kutokujua. Tamko zozote ambazo zinafanya kazi kinyume cha maisha yangu ninazitenganisha na mimi katika jina la Yesu aliye hai. Ninaruhusu matamko mazuri tu na yale mema ambayo niliwahi kuyatamka yatakayobariki maisha yangu na yatakayoniletea neema, uzima na nguvu, hata na wokovu na maneno mengi mazuri ya namna hayo. Lakini maneno yote ya uharibifu nimeyareject tena nimeyachoma na moto wa salfa na kiberiti, hayatakuwapo tena wala hayatonidhuru. Nimeyakataa. Ulimwengu uelewe hivyo katika jina la Yesu aliye hai, na itakuwa ni kosa la jinai kuyaleta, kwa sababu mimi ndiye jaji mkuu, nimeyakataa, nina damu ya Yesu kwa jina la Yesu aliye hai. Rama kata yapo imekuwa mtumishi wa Bwana, amini tu kwamba umekwisha kuyafunga, na tangu sasa uendelee kutamka mambo mazuri katika maisha yako. Bariki watoto wako, bariki, usipende kuongea maneno ya ajabu ajabu kwa watoto wako. Tamka mambo mazuri kwa ajili yako, tamka mambo mazuri kwa ajili ya mke wako, tamka mambo mazuri kwa ajili ya mume wako, tamka mambo mazuri na baraka kwa watoto wako, katika miradi yako, katika afya yako, kila kitu. Niwafundishe kitu. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Pata upako, pata upako. Basi hakikisha kama umefika mara ya kwanza usiache kusubscribe, kwa sababu kuna madini mazuri mengi sana ambapo yako hapa, utaendelea kujifunza. Niwafundishe kitu katika jina la Yesu aliye hai. Kadri unavyokuwa unatamka ndivyo yanavyokuwa yanaumbika. Kumbuka hata Mungu aliumba kwa neno, hakuumba kwa kushika. Kitu alichokiumba kwa kushika ni binadamu tu, lakini hata yeye alikuwa ameshamuumba katika ulimwengu wa roho kwa maneno. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kila neno ambalo unalitamka ni roho, nalo ni sawasawa na mbegu, nayo mbegu inapandwa, nayo mbegu inakuwa, nayo inaweza kuzaliwa katika maisha yako. Kwa hiyo kataa. Yes. Na niwape siri moja tu kwamba tangu mwanzo Mungu aliweka mambo mawili. Natamani sana watu tuchague wote, mimi na ninyi wote tuchague njia ambayo ni njema. Alisema kwenye neno lake, tazama sasa ninakuwekea mauti, baraka na laana, mauti na uzima, basi chagua baraka ili upate kuwa mzima. Okay? Kwa hiyo katika hatua za maisha yako ujue kuna mambo hayo mawili, kuna upande wa giza na kuna upande wa nuru. Kwa hiyo sisi tunatakiwa wanadamu, kwa sababu tuna akili timamu, lazima tujitahidi kuchagua kilicho chema, tuache kibaya. Na kwa nini aliviweka vyote? Tuliruhusu sisi wenyewe pale baada ya kukubali ule ushauri wa yule shetani. Tulivyokubali yakawepo mambo mawili, kujua mema na mabaya. Kwa hiyo yote hayo Mungu akayaleta. Yalikuwa bado hayajaletwa, lakini yaliletwa. Yalikuwepo mema yote, kwa sababu Mungu alisema, aliangalia kila kazi aliyoifanya akaona yote ni njema. Kwa hiyo sisi ndio tulimshawishi Mungu alete na mabaya. Tukamwambia Mungu, Bwana, sisi tunaona kama haya yatakuwa yametuboa sana, bora ulete na mabaya. Muona akili ya wanadamu mlivyo. Kwa hiyo mkakubali ile sheria aliyowashauri yule shetani mharibifu, akakushauri ukakubali, basi Mungu akakuletea kwamba nimekuwekea mambo mawili tangu sasa, baraka na laana, mauti na uzima, basi chagua baraka. Akakupa na majibu ya mtihani kwamba ukitaka kuwa mzima basi chagua baraka. Kwa hiyo tangu dahali Mungu hajapindisha. Kwa hiyo wewe ukijifanya hutaki kuchagua baraka, basi utakayopata ni laana, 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 laana. Yes. Kwa hiyo sasa hivi jifunzeni kutamka mambo mazuri. Tulikuwa hatujui, basi saizi tuanze kujua kwamba tamkeni mambo mazuri katika maisha yenu.
Watu wa Mungu, barikiwa sana. Hata sasa imekuwa baraka sana, maana si kwa ajili ya uwezo wangu, bali ni uwezo wa Bwana Mungu wangu mtakatifu wa mbinguni, ambaye yeye ndo ameniweka katika shamba lake nipate kumtumikia katika jina la Yesu aliye hai. Pata uzima na upako, pata uzima na hali njema, tabasamu pamoja na hali njema, macho yako yakaone, masikio yako yakasikie, na moyo wako ukapendezwe kulisikia neno la Bwana na kulielewa. Maana neno la Bwana linasema, naliwafundisha kwa mafumbo, ili wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakatubu wakaokoka, nami nikawasamehe. Basi sasa, tangu baada ya Yesu Kristo, vizazi vyote vilipewa uwezo wa kujua siri za mbinguni. Maana Yesu aliwaambia, ninyi mmepata kibali, mmepata kujua siri za ufalme wa Mungu. Zile mbegu zilizopandwa njiani na zile mbegu zilizopandwa katika miba na zile mbegu zilizopandwa katika udongo mzuri, ndio lile neno lililopandwa katika moyo mzuri ambalo hauna vichaka vichaka, na lile neno likakua likazaa wengine 30, wengine 60, wengine mamia. Kwa hiyo ninyi mmepokea neno na ninyi mna kibali cha kuelewa siri za mbinguni. Ndio maana hata mkisikia mna uwezo wa kukubali na kukataa. Bwana awape baraka za kuelewa neno, kuona kwa macho yenu, kusikia kwa masikio yenu na kuelewa kwa mioyo yenu, ili mtubu, muokoke na Mungu apate kuwasamehe na sisi sote atusamehe, kwa maana ni wanadamu. Mtukuze Mungu kila wakati, mtukuze Mungu mahala pote ulipokuwa, popote utakapokuwa. Endelea kuimarika, endelea kuimarika. Usijione hauwezi, kwa sababu ukishajiona hauwezi, maana yake umekubali kufeli mtihani, na kitakachofuata ni kutupwa katika shimo la kuzimu, na hilo shimo lina giza, lina kina kirefu, kina ambacho hakifiki mwisho, ni kushuka tu. Mungu atakubariki. Unashuka huku unachomeka kama mshikaki. In Jesus mighty name, tunakataa kwenda katika kuzimu. Tunakuwa sisi ni wana wa Mungu, tutashinda, tumeshinda. Bwana anatenda kazi ndani yetu. Mungu wa majeshi anatuokoa. Baba wa majeshi ameshatufanya wana wake. Tunatembea katika mitaa ya ufalme wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu, nasi ni wana wa ufalme. Tupo kama maprincess na maprince, tunatembea katika mitaa ya ufalme wa Mungu, tunakatisha katisha, malaika wanatushangilia, malaika wanatusalimia katika jina la Yesu aliye hai, wanatunyanyua nyanyua, wanatubembeleza, kwa maana sisi ni princess na prince wadogo, ni mapapa ya katusi karamo taya bosha. Yesu alipokuja alitufundisha siri za ufalme wa Mungu, na mimi nakwambia sisi wanadamu tunavyojiona hivi tulivyo, ni wakubwa, tuna ndevu zetu, yes, tuna vifua vina matiti na maziwa, na wengine mnajiona ni wakubwa, wazee, wana mvi, lakini neno la Mungu linasema msipoipokea Injili kama watoto wadogo hawa, hamtauona ufalme wa Mungu. Ina maana gani? Ina maana katika roho kuna level za ukuaji, na kama mtu bado hujaokoka na bado umeokoka lakini bado unaendelea kujifunza, sisi sote tunaonekana katika ufalme wa Mungu kama watoto wadogo. Amini usiamini. Na mtoto mdogo anafanya nini? Anafuata kile anachoambiwa na wazazi wake kwa 100%, ndipo baraka zake zilipo. Okay? Yes. Amini kwamba mzazi wako anapokuambia kitu anakutakia mambo mema. Na mimi nimekuja kukupa habari njema ya ufalme wa Mungu, si mimi bali ni Baba mwenyewe, mzee wa siku, ambaye ameishi miaka mingi kuliko roho yoyote ya mwanadamu. Usiliangalie neno langu, bali usiangalie mimi umri wangu. Yes, umri wangu unaweza kuwa mdogo machoni pako, lakini angalia lile neno ambalo ninalihubiri, si la sasa wala si la umri wangu na wala si kwa uwezo wangu, bali ni uwezo wa Roho Mtakatifu ambao ni zawadi ambayo Yesu mwenyewe alimwomba Baba rasmi kwa ajili yetu, na kila atakayeamini amefanyika mwana tayari. Barikiwa sana. Ikiwa umependezwa, ikiwa umeguswa, Basi na mimi ninaona ni vyema Roho ananigusa niweze kukuongoza sala ya toba. Okay? Yes. Mungu amenifundisha kwamba tuwaongoze sala ya toba. Nyosha mkono wako kama uko mahali ambapo unaweza kunyosha. Yes, kama hauko mahali ambapo unaweza kunyosha, kuwa tayari tu katika moyo wako, kwa sababu Mungu anasema mawazo ya mwanadamu yeye anayachambua. Mawazo na viuno anaweza kuvichambua na kuvitenganisha mawazo, akatoa mawazo mabaya na mawazo machafu, akaona mawazo machafu ndio yamejaa huyu, achana naye. Kwa hiyo sasa Mungu akubariki. Kuwa tayari, tuombe. Sema: Bwana Yesu, Mungu mkuu, pia ninakuchagua wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe uliyeshuka chini kuja kutukomboa, nimekuchagua uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba unisamee dhambi zangu zote nilizokuwa nimezifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba unioshe kwa damu yako. Ninaomba Baba, futa jina langu kutoka katika kitabu cha kuzimu, uliandike jina langu kwenda katika kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante kwa kuja kunikomboa. Asante kwa kunihurumia. Barikiwa mtumishi wa Bwana. Tayari, yani hapo umeshakiri ni sawasawa na kuinua Biblia au kuruani mahakamani na kuapa. Hapo katika ulimwengu wa kiroho tayari ulishahamishwa tayari. Kwa hiyo inabaki ni wewe. Lakini jifunze kujua kwamba haushindi kwa uwezo wako. Ya tangu sasa utaanza kufanyika mwana na utaanza kuimarika taratibu. Lakini jitahidi uimarike haraka, kwa sababu huwezi jua wala hujui siku wala saa ambapo siku yako itafika ya kunyakuliwa. Okay? Kuna unyakuo wa moja kwa moja, lakini kuna unyakuo ambao bado unaendelea hata sasa. Na unyakuo unaoendelea ni siku ya kufa. Huwezi jua. Unaweza ukasema leo umepata huduma, kumbe Mungu ana mambo yake na mipango yake anaijua. Okay? Tutakuja kujifunza somo la skeli ya Mungu. Katika skeli ya Mungu tutazungumzia habari ya namna ambavyo vipimo vya Mungu, miaka inavyokuwa, kama watu wanavyosema siku moja ni miaka 1000, ya siku moja inaweza kuwa mwaka. Okay? So vitu kama hivyo tutaviongelea ili na sisi tuweze kujua sasa katika